Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Nao mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha siku nyingine tunapatana tena tukiwa na mgeni wetu, si mwingine ni Brother Harun ambaye anatuelezea swala zima la vijana. Na leo mpenzi mtazamaji, katika mada yetu ya leo tutaenda kuangazia swala zima la ndoa upande wa vijana, kwa sababu tunavyojua sasa hivi wengi wanaoa na wengi wanaolewa, na tunataka kuangalia in youth perspective kuhusiana na swala zima la ndoa, kwa sababu yeye pia mashallah ni kijana na ni rijali ambaye pia ameoa. Huenda akatuambia kuhusiana na swala zima labda challenges zipi ama ni vipi watu wanaweza fanya ndoa zao haswa kwa sisi ambao ni youth zikaweza kulast long. Naam, bismillah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Karibu tena Brother Harun, usituchoke.
Naam. Shukran sana.
Naam, karibu tena.
Naam.
Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo inaongelea how can youth make their marriage life last long, kwa sababu ukiangalia wengi siku hizi vijana wengi wanaoana sasa hivi, mtu anaolewa na anaoa na anaolewa, alafu mwisho wa siku tunakuta zinakuja zinaishia katikati katikati ya safari, wengi wanaachana haraka.
Kweli.
Sasa tunataka kufahamu labda shida huwa ni ujana kwa upande sasa tunataka kuangalia hili swala zima la ndoa upande wa vijana linatokea vipi, ama kwa nini watu huachana, haswa vijana wanapooana tu ghafla huja wakaachana.
Naam.
Bismillah.
Shukran sana Haifa. Kwanza ningepeana disclaimer.
Naam.
Mimi sio relationship expert ama relationship guru.
Naam. Ndio.
Lakini lazima kuna ile mbili tatu yenye nitajua kidogo ya experience.
Ndio. Ndio.
Kidogo sana.
Naam.
Mingi ya ku-research.
Ndio.
Kwa hivyo vile umesema ni kweli, saa hii utapata mayouth wengi sana wanaoana. The sad reality ingawaje inakuwa ni hizo ndoa hazilast. Watu wanaoana ikienda sana 3 months. Hii imeenda sana. 3 months watu haiwezi.
Washachoka.
Washachoka, alafu sasa to make it even more worse vile wanasemaga ni wako na mtoi. Unaona? Huyu mtoi hakuchagua kuzaliwa na nyinyi wawili, lakini ana end up kukua born to people who do not understand what it means to be parents or in a marriage. Kwa sababu I often say mkishapata mtoi it doesn't matter what you think or feel. Doesn't matter. As long as kuna heshima, mapenzi tunaweza outsource ama tunaweza hatuwezi outsource, sorry. Yani lakini pia tunaweza outsource, tafuta kitu ingine yenye utapenda. Penda mamako, penda babako. Mi huwezi nipenda ni sawa, bora unaniheshimu. That's the point I'm trying to make. As in, heshima imetosha kurun familia. Mapenzi inakuwaga ni poa, mapenzi ikipatikana, lakini ni plus, si essential. Kwa sababu what it means mkishapata mtoi ni kiumbe ingine imekuja kwa dunia na upbringing yake ndo inamatter. Kama mmeacha kuelewana, hiyo ni shida yenyu. Sijui unanielewa.
Naelewa.
So, lakini inataka some level of maturity, inataka some level of responsibility. Kuwa na hii view. Na hiyo ndo naweza sema a lot of young people wanakosa. Kwa sababu unapata kuna kuwaga na kitu inaitwa spark. Mkikutana kuna ka spark ka fulani. And now mmeshakaa mshazoeana, tutabia tu fulani tu fulani tu wenye hukuwa umeona sahii unaona. Alafu sasa unasikia ama hiyo spark imeisha. Sasa mnataka kuachana. Kama mna mtoto, ni shauri yenyu. Tutasema next time you make a better decision. Lakini it's different when you have a child Na kawaida ni mkioana mnapata mtoto. So that's one point ya kuangalia. Kitu ya pili ni tunachaguana aje kuoana. Una come up to the decision, una come up aje kwa hiyo decision ya nataka kuoa huyu ama nataka kuolewa na huyu. Unaona? Inakuwa ni tricky kidogo.
Ndio.
Msee anataka kuoa based on, tasemaje, first impression tu, yani ile nimemwona amenibamba, ni mrembo ama anakaa poa kaa ni boy. That is a very poor basis ya kuolewa ama kuoana, kwa sababu akiungua uso,
Exactly.
unaona, kutaenda something
Complications hutokea kwa sababu binadamu hajafa hajaumbika.
Bas. So it's not a very smart basis ya kuolewa ama ya kuoa. Kuna zile vitu zenye tunafaa tuna prioritize. Kitu ya kwanza, bila hata kuangalia kitu yote ingine, lazima akuwe na some relationship na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Especially pande ya mwanaume. Pande ya dem pia ni muhimu, anafaa kuwe nayo relationship na Mwenyezi Mungu, lakini ni more important pande ya mwanaume. Unajua, dem ndo unaolewa, unaolewa na nani?
No.
Unaolewa na mtu mwenye ako na relationship ya aina gani na Mwenyezi Mungu. Na kama relationship yake na Mwenyezi Mungu haiko, sisemi ni perfect, ni ustadh, lakini to some extent ni mtu mwenye angalau anang'ang'ana kufanya yale anatakiwa kufanya, ama anapuuza tu kila kitu. Na kama anapuuza Mwenyezi Mungu, nini inafanya ufikirie hata kupuuza? Naelewa? Kuna kuwaga na hii kitu mademu hujidanganya nayo, ati ndamchange.
Naam.
Unaona? Kishapendana ata change. It's a lie. Boy hachenjingi kwa sababu ya dem.
Mpaka atake mwenyewe.
Mpaka atake mwenyewe ama abadilike kwa ajili ya dini yake ama Mwenyezi Mungu wake. Hiyo tu ndo circumstance yenye inaweza fanya mwanaume achange. So chagua vizuri sana mtu mwenye unataka kuspend the rest of your life with. Juu dem wewe ndo unachagua. Unaona? Kwa sababu at the end of the day, wanasema women have the key to sex, but men have the key to the relationship. Sawa? Si ati kwa sababu tu you give him access to intimacy, necessarily atakupatia relationship. Unaona? So wewe umempatia value yako, wewe uko sure utapata ile kitu una find valuable, which is a relationship? Uko sure?
Not sure.
Unaona? What makes you think utapata? Nini inafanya uamini utapata hiyo relationship kutoka kwa mwanaume? Ako na qualities gani zenye zinafanya uone ana qualify? Unaona? Lazima unapiga scrutiny moja thorough kama dem. Juu at the end of the day, wewe ndo inakuharibikia in case huyo mwanaume ata perform. Unaelewa? Wewe ndo ni mbaya pande yako. Juu wewe ndo utakuwa, wewe ndo kwanza, wewe ndo unazaa mtoto. Haya, wewe ndo utakuwa tied down na huo mtoto for the past couple of years. Wewe ndo sasa hakuna mwanaume mwingine atakutake as seriously as venye angekuchukua kama ungekuja bila mtoto. Sijui kuna taka mtu aget words zangu right. Unafaa ujue uko valuable kwa mwanaume for as long as haukuji na mtoto wa mwanaume mwingine. Na sisemi ati ukikuja na mtoto wa mwanaume mwingine hauko valuable. What I mean, ungekuwa more valuable kama ungekuja bila mtoto wa mwanaume mwingine. Ama unaonaje?
Inaeleweka.
Ina make sense?
Kwa sababu utakuta yes, kuna huyu mtu, ndio mtu aweza kuwa hajapata labda ujauzito nje ya ndoa, and maybe akaolewa ndoa yake ya kwanza, akapata mtoto and then wakaachana, because it happens. Alafu amepata mwingine. So yes, anaweza pata ile nini, ile love ambayo Inatakikana kwa baba, lakini haitokuwa ile the same kama ni wake.
Kabisa. Kabisa. So ndo hivyo, yani mimi kama mi ni mzazi, sawa, mimi nitaangalia mtoto wangu kwa extent fulani yenye najua huyu ni mtoto wangu, unaelewa, mimi ndo namshughulikia, unaona. Lakini inakuwa ni issue kama ni mtoto wa mtu mwingine, sawa. Like, as much as I'm a good human being na nitamshughulikia na nini na nini, kuna difference, unanielewa, for the majority of the people, unanielewa. So hiyo ni kitu ndo maana as a girl or as a woman you should be extra extra careful, sawa, very careful, kwa sababu kama religion ya mwanaume itakuwa iko straight, utapata vitu mingi sana zinakuwa straight, kwa sababu kama religion yake iko straight kikweli, ushaona wale maboy wanajifanya, ah, wao uswali, wao ufunga, wao ufanya nini, lakini they don't mind engaging in intimacy na wewe. Bado anataka kushike mkono, bado anataka kuhug, ah, huyo bado sawa. Ule mwenye dini yake imesimama poa ni ule mwenye hata heri swala imsumbue, saumu imsumbue, lakini anajua usifai huyu kuna distance fulani nafaa kumaintain, kwa sababu dating in its original sense inafaa kukuwa kujuana, sawa.
Which siku hizi watu wameamua ile kama kwanza youth. Unajua as a youth inakuwa like kuna vitu vingi ambavyo vina mizani yake. Na ukiangalia as a youth wengi sahii ambao wana engage in dating, they tend to do things ambao they have to do after marriage. So ambao ni kitu ambao I don't know mwisho wa siku wanachokana haraka sababu ya hicho kitu ama ni kivipi?
Sasa si ndio hivyo tu, wanachokana kwa nini? Kwa sababu hawaku prioritize zile vitu zenye wanafaa kuwa na prioritize kwa first engagement yao. Unaelewa? Wali prioritize vitu zenye hazina maana. Anakaa poa, ni height fulani, ni color fulani, unaona? Which hizo vitu zina play a very insignificant role. Unaelewa?
Ndio.
Kitu yenye mwanamke anafaa kuangalia primarily even from a primal instinct, yani ile nature yake kama mnyama. Unajua pia binadamu ni an advanced type of animal, unaona? Ni huyo mwanaume anafaa kuwa na ability ya kuprovide na kuprotect.
Ndio.
Sawa, hizo vitu mbili huyo mwanaume lazima akuwe ameweka tick. Na mwanaume si tunaangalia nini? Anaweza kuzaa, anaweza kutii na anaweza kunifuata. Unaona? Hizi ni vitu muhimu, and I'm not saying that mwanamke mwenye hawezi kujifungua, yes, hafai kuolewa. Bora anaweza kulea, eh? Ako sawa, kwa sababu hiyo nurturing instinct ndo tunataka. Si hatuna, si wanaume hatuna. Mi mtoi akilia usiku unasikia ni kama unaweza hata mfunika na pillow. Unaona?
Unasikia tena kupiga kelele.
Si ati umpendi ama nini, ni ile subra hatuna kama yenyu. Hatuna. Unaona? So hiyo ndo difference. Na lazima tujue kuna kitu yenye wanaume wanataka kutoka kwa wanawake na kuna kitu wanawake wanataka kutoka kwa wanaume.
Ndio.
Tuelewe na tuzikubali. Tunarudi tu pale kwa reality, kwa sababu sahii chenye watu wajaribu kuambiana ni dem anaweza fanya kitu yenye boy anafanya na boy anaweza fanya kitu yenye dem anafanya.
To what a man can do, a woman can do better.
It's a lie.
No.
Ni uongo. Sijakataa msichana pia anaweza fanya mjengo, lakini ni rahisi kwake kaa kwa mwanaume?
Si rahisi kwake kama mwanaume.
Naelewa. Hiyo ndo point. Kuna kila mtu avae kiatu inamtosha. Naelewa. Kwa sababu that is how we work well. Sawa. You do your part, I do my part. Tukiconnect, beautiful. Kila kitu ina flow. Ndo maana dem akae kejani alee watoi. Sawa. Boy aende atafute riziki yake na watoi.
Ina connect. Lakini boy anaenda kutafuta riziki, dem anaenda kutafuta riziki, nani analea watoi?
Maid.
Maid. Sawa.
No.
Maid. Alafu wewe ndo unakuja kutucomplainia, huyu mtoto sijui anatoka wapi hizi tabia. Da. What do you expect? Unaelewa?
You don't check up on her. Haumwangalii.
Umechoka. You're always tired. Umetoka job, boss ashapigia kelele, umefanya sijui nini kwa matatu, umefinywa ama umeshinda umesimama, ilikuwa imejaa. Mi kama mwanaume naweza handle. Na ndio maana nitakuja kwa nyumba, siwaletei feelings. Nakuja, "Asalamu alaykum, alaykum salam, nimechoka tu, nimetulia. Nikule food nilale." Wewe ukikuja unakuja na makasiriko.
No.
Unaona? Kwa sababu hiyo si ndo ile type ya struggle unafaa kuwa uki encounter. Hiyo ni struggle mimi ndo nafaa kuwa na encounter. Wewe struggle yako inafaa kuwa ni different. Unaelewa? Na mimi siwezani na yako na wewe huwezani na yangu.
Ndio.
Sasa mbona tunang'ang'ania?
Ndio.
Unaelewa?
Yeah.
So hizi ni baadhi ya vitu zenye zitafanya watu wakose kuelewana. Sawa? Especially when in this generation unapata dem ana feel ako opinion yake ina matter as much as opinion ya mwanaume.
Ya mwanaume.
As in, we are equals.
Yaani wanataka ile Ile wanataka ile equal, kukuwa na ile equal. Huyu ya huyu ikisikika basi yangu nao isikike.
Eh, haiwezi work.
Shukran sana Harun katika hiyo awamu ya kwanza. Acha tuende mapumziko, tukirudi tuendelee zaidi na mada yetu ya leo.
Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa Brother Harun. Ameweza kutuelezea zaidi na pia kutugusia nini sehemu kadhaa kuhusiana na ndoa changa ambazo hasa sisi youth tuko na challenges. Ndoa zinakatika baada ya watu kuoana, baada ya miezi 3 ndoa basi zinaweza kuvunjika, na ukumbuke ya kwamba huenda mna kiumbe ambao mko naye. Ni vipi ambavyo mnaweza kujimudu kimaisha nyinyi kama youth, ama ni vipi ambavyo mnaweza kuweka ndoa zenu ziwe safi kama youth? Yote hayo tutayasikiza kutoka kwa Brother Harun. Acha tuchukue mapumziko mpenzi mtazamaji, tukirudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Brother Harun ameweza kutuelezea zaidi kuhusiana na ndoa hasa upande wa vijana. Leo tumeamua tuangalie upande, tusikize upande wa youth kuhusiana na ndoa haswa upande wa vijana, kwa sababu vijana wengi kuna challenges wanapitia, changamoto nyingi wanapitia, haswa upande wa ndoa. Ndoa nyingi zinaharibika, ndoa changa, lakini baada ya miezi 3 watu wanaanza kuachana, na bila kusahau ukumbuke mtu fulani ana mtoto amemwacha. Na tutaweza kujua zaidi kupitia Brother Harun katika hii awamu ya pili, tujue ametuandalia nini zaidi. Naam, bismillah.
Shukran.
Katika awamu ya kwanza tumeweza kuongelea kuhusiana na swala zima vijana jinsi wanafaa kuwa katika ndoa na ni vitu gani ambavyo vinachangia. Umezungumzia upande wa wanaume na wanawake, na pia inategemea jinsi vijana wanavyochangia katika ndoa zao, haswa katika imani.
Naam.
Pia mwanamume awe na imani zaidi.
Naam.
Ndio mwanamke anapaswa kuwa na imani zaidi, na pia mwanamume anafaa kuwa na imani zaidi ya mwanamke.
Naam.
Na tukiangazia kuhusiana na, tukija katika hii awamu ya pili, tutaangazia labda ni vipi migogoro hutokea katika ndoa, hasa vijana. Hawa vijana huwa wanahitajia nini katika kusuluhisha migogoro ile? Kwa sababu naamini kunao ndio watu wazima wamekuwa na ndoa nyingi sasa hivi ni ndoa ni za mayouth. Mayouth wengi wanaoa. Si kama utakuta kitambo, ndio kitambo watu walikuwa, lakini ilikuwa iko na protocol yake.
Kabisa.
Siku hizi watu wanafuata love sana. Hawaangalii labda kuna ifs na buts, ama waangalii kama kuna kitu ambacho hakichangii hapo katika ndoa ili ndoa ile kukamilika. Utakuta wengi wanaenda na emotions katika ndoa.
Kabisa.
Na kuna vitu ambavyo hawafati, labda ukiangazia, ukiingia katika ndoa, kuna vitu ambavyo mtu anafaa kuchagua, ndio sifa ambazo zinatumika katika kuchagua mke na kuchagua mume zipo, lakini wengi siku hizi ndio utakuta kuna mtu amekosa sifa fulani, Lakini wengi sahii wamekuwa blinded.
Naam.
Wanakuambia, wazungu wanakuambia sijui love is blind. Na ukiangalia upande wa Quran unaambiwa it's not the eyes that are blind but the hearts. Ni moyo ndo ambao umefungika. Sasa sijui utatuelezea vipi kuhusiana na hili suala zima la kwamba migogoro imetokea katika ndoa. Ni vipi hawa vijana wao kama vijana wanaweza suluhisha vipi swala hilo?
Naam, shukran. Unajua kitu ya kwanza watu wafaa kujua juu umesema na umesema kweli kabisa, watu siku hizi wanafuata love
Ndio.
na wanasema love is blind, eh? Mimi nasemanga love is very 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 sightful. Kwanza iko na darubini. Sawa? Kwa sababu there are conditions zenye lazima to fulfill ndo iweze kuwork. Kuna conditions lazima wewe fulfill kama mke wangu na mimi kama mume wako, lazima kuna conditions ni fulfill. So hakuna blindness hapo. Inakuwaga tu blind at first, na ndo maana unapataga the moment mnakaa mnazoeana, macho zinafunguka.
Zinafunguka.
So katika migogoro, first things first, mwanaume ndo akona steering kwa relationship, na anaweza eka gari kwa barabara ama anaweza ingiza kwa mtaro ama ilipue kabisa kabisa. Sawa. Na at the end of the day, as long as respect ndo basis ya relationship yenu, which respect inafaa kwa basis ya relationship yote kwa hii dunia. Doesn't matter kama ni wewe na mamako, wewe na ndugu yako, wewe na rafiki yako, wewe na mke wako.
Ndiyo.
Respect is the basis of any relationship. As long as kutakuwa na respect first of all, in a situation where the wife understands that the man is the leader, and remember, for a man, for you to be a leader, you have to deserve leadership. Ati mimi ndo mwanaume, mimi ndo kusema, na hakuna kitu inafanya.
Maana wengine hutumia ubabe.
Sasa at the end of the day, mwanamke hawezi kurespect kwa sababu unafurisha mapua tu na hakuna kitu unafanya. Pata jamaa yeye anatuma 100 ya sapa, anakuja na expect samaki. Aje. Aje. So as the head of the household, unafaa ujue wewe ndo una run vitu venye zinafaa ku happen. Considering that the woman has understood this point, that wewe ndo the head of the household, considering the woman is not a feminist, sawa, considering her expect opinion yake ikuwe na equal weight na yako, unapata? Kama hii ndo situation, inabidi wewe mwanaume ukuwe ready for emotional waves zake juu she's a woman. Kuna time tu atakuwa analia na utakaa ujaribu kufikiria analia nini ushindwe, na hata yeye hawezi kuelezea.
Complicated.
Unaona?
No.
Sasa weka utaweka kwa akili sana ama uanze kuoverthink, utakuwa unafanya kazi yenye si yako. Saa ingine niko nasikia mahali, saa ingine mwanamke analia, anakulilia, hataki umpe solution, anataka tu umsikize, umbembeleze. Ukimpea solution ushambo. Unaona? Yeye anataka tu abembelezwe. Learn to read signals. Unaona? Na in case mumekosana kwa jambo fulani, amekuudhi, mke wako amekuudhi.
Ndiyo.
Kama kuna makosa kubwa unaweza fanya ni kumpiga.
Which ukiangalia ni upande haswa wa youth, it happens kwa sababu wako na ile urge ya kwamba unajua kuna ule wanaoana, ndio utakuta kijana hajafika 30 years and then pia msichana hajafika 30 years, but wamedecide acha tu settle hii. But at the end of the day, yani wako na ile force, mi ndo mwanaume kwa hii nyumba, so mimi nikiamua kufanya hivi nafanya.
Sasa mi husema kama we ndo mwanaume, mfanye afuate sheria yako bila kumpiga, ndo tutajua wewe ni mwanaume. Afuate sheria yako bila we kumpiga, bila we kumtukana.
Naam.
Ile siku utatoboa kumwambia fanya hivi hivi vile nakwambia na afanye, tutajua ni mwanaume. Lakini kama lazima urushe mangumi ndo afanye, bado.
Kuna kazi sana.
Wewe unapiga mwanamke. Pengine ingekuwa mwanaume ungetosha mboga. Sasa unampiga juu ni mwanamke, unajua utamweza. Sawa? Na at the end of the day utampiga, wewe ndo unabaki kwa noma. Juu ile makosa alifanya, hata kama alikuudhiaje, hiyo makosa inakuwa cancelled out na the fact umempiga. So hakuna kurekebika.
Kama umeongeza moto juu ya moto.
Nilikukosea, umenipiga, imeisha. Imeisha. So you cannot expect me to change. Ushanipiga. Lakini ukicheza na kitu inaitwa cold war, psychological war, niulize.
Ushamaliza.
Umemaliza. It's very simple. Akikuudhi nyamaza, toka enda. Amekuudhi unasikia, toka enda. Cool down. Rudi. Kwanza rudi kama umefurahi. Hapo ushamchokora. Ni wapi huko ameenda?
Kuya amerudi mpaka kuna furaha.
Akabambika, amerudi amefurahi. Aya, ukirudi upate bado ana issue ni anajaribu kule, toka tena. Mpaka ile time utarudi upate amekula, haya mkae sasa.
Mkamuongee sasa.
Hivyo tu ndo utamweza. Ukimpiga atakuitia polisi, atakuitia mandugu zake, atakufanya nini? Mtaenda mkesi. Lakini hivi ndo kesi itaenda. Hatujakataa mtoto wetu amekukosea, lakini ona venye umemfanya. Unaona? Sasa ile makosa yenye amefanya.
Alafu sasa unajua kama wanavyosema siku hizi kuna ile kwamba tunaenda kulilia nyumbani. Wewe enda kulilia nyumbani. Unajua ni tofauti na mwanamume.
Kabisa.
Mwanamume anaweza amua acha mimi nimezee. Lakini mwanamke ni kiumbe ambaye anaamua mimi acha nende nikaseme.
Si ndio hivyo,
So at the end of the day unakuta pande mbili nini, yani ile story haisikiki pande mbili. Mwisho wa siku analaumiwa nani? Analaumiwa mwanamume na ule upande wa mwanamke unakuta saa ingine mara wanampardon kwa sababu ni mtoto wao.
Alafu at the end of the day amekuja na dent. Amekuja na bruises. Hiyo huwezi ruka.
Jino moja limetoka.
Ana meno moja, macho ingine sijui fanya nini. Sasa hiyo utajiteteaje? So at the end of the day wewe umeshindwa kucontrol emotion yako, which is anger. Umeshindwa kuicontrol, umeshindwa kuihandle. Sawa? Aliongea maneno ikakuudhi, ukashindwa tu yani kujizuia. Sawa? Wewe mbona wewe usi ndo maana nikwambia unachiki kuna structure. Ndio maana akasema Uislamu ni haki ya maisha. Ni haki kwa nini? Kama unaweza control emotions zako, which inamaanisha how dwell on whatever you are feeling, una dwell on whatever outcome it will give.
Ndio.
Unaona? Kama outcome yake ni mbaya, wacha. Kama outcome yake ni positive, shikamana nayo.
Ndio.
Unaona? Sasa saa hii mimi nimejam. Najua vizuri sana nikimshika ndamvunja. Mbona nimshike? Si nitoke niende na pita nipatie tu results zenye nataka. Juu yeye pia hawezi kaa hapa bila mimi. Atanimiss, na akinimiss ndo nirudi lazima behave. Unaona?
Ndio.
Kwa sababu at the end of the day madem ndo anakuwa na hiyo emotional attachment ya nataka kukaa karibu tu na, unajua wanaume tunanga hiyo, kusema tu ile ukweli. Wanaume tunakuwaga tu na hiyo time yenye tunataka kuwa intimate. After hapo, as long as unajua uko poa, uko fiti, hauna shida, mi hata naweza enda nikae mahali wiki. Wanaojua at the end of the day hivyo ndo tumeumbwa. Mwanaume unafaa uko anytime uko ready kwenda kupiga shughuli pahali yote inatokea. Usikuwe na hizo attachment, lakini mke wangu. Unaona?
No.
Mwanamke ndo ako na hiyo na inaeleweka. Unaona?
Maana ni nature yake.
Na hata Mwenyezi Mungu ameweka hivyo ndio utumie kama punishment.
Na ndo kaambiwa, Ndio maana ukaambiwa mwanamke ni kiumbe mwenye huruma zaidi na mwenye subra zaidi.
Unakuwa unavailable. Kabisa. Kabisa. Unaona? So ukikuwa unavailable, ye lazima arekebike. Considering wewe kama mwanaume pia you know you're doing the right thing at the right time. Sawa? Si ati wewe unafanya ufala na una expect yeye atolerate. As a man, hii story yote tunaongea tukiassume wewe mwanaume unakaa kama mwanaume. Sawa? Na kukaa kama mwanaume unajua ni kitu tu simple.
Si ati ukuwe perfect, kuwa honest. Ukikuwa honest from day one, kitu yoyote yenye inakuhusu yenye yeye atataka ataondokea. For example, very controversial. Mimi ni polygamous. I'll marry several women. That is how it is. Sawa. Kama hataki aende. Sawa.
Nasema hakuna kubembeleza.
From the get go, mi husema mimi sitambui story ya ati we muoe tu usimwambie, alafu tu baadaye utaoa tu, mtatatua mbele mbele. Sitaki hiyo. Sitaki hiyo mchezo. Mi husema wasichana
Nikwambie bana nataka kuoa.
Kwambia, na kuoa na kupenda, lakini mi nataka watoto wengi. Sawa?
Kwa hivyo naweza oa mwingine.
Naweza ongeza na pia nawapenda nyote. Sawa?
Ndio.
Wewe ukibehave kwa sababu wewe ni first wife, you'll get better treatment than her. Kwa sababu not only have you behaved, but wewe pia wewe umekuwa first wife, ulinikubali kama bado nilikuwa siko venye saa hiyo nitakuwa.
Ndio.
Lakini kama unaona itakuwa tricky, achana nayo.
Allahu a'lam.
Unaona? Alafu pia jua, the more mwanaume unakuwa successful, the more the woman will tolerate your polygamy.
No.
Sawa. A successful man hapati shida akitaka kuoa wanawake multiple. Wewe na shilingi yako mbili ndo huwezi jaribu.
Mara kuambia sasa wewe mwenyewe maisha yetu tunayoishi ni haya. Wewe bado unataka wewe bado unataka kuongeza.
Na ako right. Ako right. Ako right kabisa. Una huwezi, unaona? Lakini the point is unafaa kuwa ni mtu mwenye unaweza communicate ukweli, kwa sababu at the end of the day uongo yoyote utasema lazima irudi kukuuma. Hata ufanye nini. Na unakuwa pia mjanja, usiseme hiyo story mpaka ile time atauliza. Usikuwe pia kierere. Unaona? Acha yeye asipouliza, unaweza jitetea useme lakini hukuuliza. Unaona? Lakini akikuuliza sema ukweli. Usimwambie hapana, ni wewe tu mpaka tufe.
Honesty.
Na unajua sivyo.
Honestly, I think na hiyo ni kitu ambayo sahii ukiangalia pia ina affect upande wa youth, hasa kwa ndoa nyingi, lies. Uongo umekuwa mwingi.
Like deception.
Deception. Ni kama watu hawataki kusema ukweli. In the fear of losing someone.
Exactly.
Na ni kitu ambacho nadhani kinawa affect youth wengi sahii. Hata wale ambao wako tuseme mtu hajaoana lakini wako kwa mahusiano.
Naam.
Mtu hayuko honest. Sema tu labda mtu ana, lakini mtu kwa sababu ameona hii pia inakaa ni kitu kizuri, naweza kuwa na watu wawili at the same time.
Watu wawili.
Ambao sasa utakuta baadaye inakuwa ni kama kitu ambacho kinajenga mfarakano baina ya watu, wakati ungekuwa tu umemwambia mimi niko na mtu, inakuwa rahisi kwake kumove.
Naam. Kabisa.
Kwa sababu nadhani ukiangalia upande wa youth kwanza, marriage nyingi hazilast, deception imezidi kuwa nyingi.
Hazilast. Kwa sababu unaona especially uongo sana sana ni sisi tunatumia wanaume. Ndakupatia uongo ile yenye najua itakuridhisha.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu at the end of the day mi sitaki kuona ukiwa umekasirika kasirika, umeboeka boeka, hainibambi. So kama the only way ndafanya ubambike nikudanganye, so be it. Juu nisipokudanganya utanipea amani.
Na wengi wanasema ndio kama vile unavyosema mwanamke ana fall in love kwa kusikia. Yeye hata akaambiwa, ndo anasema mwanamke ukimdanganya bora kitu umemwambia ni kizuri, yeye anaitikia na anaridhika.
Anakubali. Anasikia. Ukimwambia ukweli bora imemuudhi ataikataa. Na ni ukweli.
Yeah, ni kweli kitu kinatokea.
Sasa unaona? Ni dilemma kwa sababu at the end of the day hapa ndo mahali maturity pande ya dem inaingilia na malezi bora. Kwa sababu mwanamke anafaa kuwa na position yenye anaelewa vizuri sana that first of all the moment amedecide kuolewa na mtu fulani ndo the moment ana seal fate yake to some extent. Sawa. The moment anakubali mwanamume, ati mwanamume amekuja akamwambia mi sina kitu, naishi kwa nyumba ya mabati, niko tu, lakini usijali, we kuja tu tukae tutajua. Eh? Na ukimwangalia hivi auoni sawa anaishi kwa nyumba ya mabati, lakini kulingana na mienendo yake anakaa ni kama mtu mwenye ako na mpangilio fulani na atakuja Fanikiwa.
Fulani.
Unaona? Unaona akona hiyo future yake, kuna venye unaweza ona venye unajua mi husema mademu kuwa na hiyo mapua ya kunusaa, either kama boy ako na do ama atakuja kushika do.
Ndio.
Unaona? Ukiangalia hivi boy, unaona boy hata kama sahii ana do, kulingana na venye anabonga na venye tu anajibeba.
Yaani saa ingine ni kama mtu unakaa, wanawake wengi uangalia huu kama ni wewe unaweza fanya future na yeye ama siwezi kuwa na future na yeye.
Unachikia hivyo sasa. So unafaa unakuwa na hiyo macho ya kuidentify, kwa sababu at the end of the day me don't believe in ati msichana kusema mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu bado hujajipanga vizuri, so ni kama ni makosa. Hiyo ni haki yake, kwa sababu pia anaangalia, anajaribu kusecure future yake.
Ndio.
Because at the end of the day wewe utanioa na wewe uta expect, you as the man, you will expect after marrying me nisikuwe na shida ukioa bibi mwingine, si ndio? Si mimi sifai kuwa na shida ukioa bibi mwingine? Sasa mbona wewe unakuwa na shida mimi nikitaka kumake sure that ukileta bibi mwingine mimi nisiumie? Sawa? Kama wewe ukileta bibi mwingine sifai kuwa na shida, acha pia mimi niangalie maslahi yangu. Mi nihakikishe nakaa poa, hata huyo mwingine akikuja ikiniuma nafungua fridge natoa juice. Unaona? Nakunywa inanipoza roho.
Sawa, shukran sana. Shukran sana Harun kwa kuweza kutupeleka hadi pale tulipofikia, na imekuwa ni session nzuri sana kwa sababu naamini ndoa changa siku hizi hazina ile tija kama za wale ambao watu wa zamani.
No. Naam. Kabisa, kabisa. Naam.
Ndio watu wa zamani walikuwa wanaolewa mapema, kina mama na miaka 15, lakini ndoa zao zilidumu kwa sababu zilikuwa ziko na misingi yake.
Naam. Hazilast. Kabisa.
Lakini kwa sababu sasa hivi naona wengi wako very exposed to social media nini na nini, lakini ndio hivyo.
Yani we can talk about it extensively kwa sababu tu kuna aspects mingi sana. Tujaangalia vile shule ina affect watoi, tujaangalia vile, yani ni mambo tu mob tunaweza ingilia, lakini insha Allah.
Ndiyo. Insha Allah, kwa session nyingine tutaweza kuongelea mambo mengi sana yanayo affect vijana, hasa vijana wa sasa ambao tuko katika generation wengi tumezama kwenye mitandao.
Naam. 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 Kabisa. Inaitwa Generation Z.
Shukran sana. Shukran sana Harun kwa hilo.
Naam, afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili ya kipindi chetu Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na haswa ndoa changa. Nikisema ndoa changa namaanisha ndoa za youth. Youth wengi katika hii generation wanaingia katika ndoa, lakini mtu hajui anaingia katika ndoa akitaka nini. Naam, na katika awamu ya pili tumeweza kuongelea swala zima la jinsi ya kusuluhisha migogoro, na Harun ameweza kutuelezea kama mwanamume nyumbani, jitahidi ujue ni jinsi gani wewe ndio utapeleka ile nyumba ili iwe sawa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukuambia maasalam.